Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Munafiqun. Tumesimama katika aya ya 8 na leo tunaingia katika aya ya 9 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Aya 9 imeingia kwa mfumo mwingine kabisa. Kuanzia toka aya mwanzo wanachambuliwa wanafiki na sifa zao za unafiki. Mwenyezi Mungu anafedhehesha katika mambo mbalimbali mpaka kufika aya ya 8. Sasa hivi story inakwenda katika jambo jingine, kuwaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Bila shaka lazima panataka kusimama hapa kidogo kwa kuzingatia. Je, aya hii inaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa mbio mbio ukitafakar kama kwamba inakwambia kwamba enyi mlioamini, hayo mmeyasikia wanafiki. Je, unataka kuwa kama wao? Mnataka muwe kama wao? Ya ayyuhalladhina amanu, annidaa lilmu'minin, na anapoitwa mu'minun, ya ayyuhalladhina amanu. Tena halafu tizame, hajasema ya ayyuhal mu'minun. Manake ingesema ya ayyuhal mu'minun, wako already katika ile imani ya hali ya juu na utekelezaji wa kila kitu. Lakini maelezo haya anaambiwa walioamini kwamba msije mkafanya kama wanaofanya wanafiki, jiepusheni na hizi sifa walizowafedhehesha Mwenyezi Mungu za wanafiki, mkaamue mbali. Ya ayyuhalladhina amanu bimujarrad annaka dakhalta fil iman, ukiingia tu katika iman, basi mutatalab minka, inatakiwa kutoka kwako uyatekeleze hayo yanatajwa na ujiepushe haya yote yaliyotajwa kwenye sifa za wanafiki. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, antum, nyinyi, la takunu mithlahum, msiwe mfano kama wao. Yanaelezwa katika aya hizi tatu, 9, 10 na 11, ni kwa kukutayarisha kupokea maelezo yanayokuja katika sura ijayo, Sura Taghabun, lakini haya tuache baadaye. Lakini tukitizama kwamba yale yanayotaka kutanabahishwa na kuzinduliwa na kuonywa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, kuanza imani duni kabisa, sio wale almu'minuna arrasikhuna almutamassikuna biibadatihim, wanaotamassak na kuendelea vizuri katika utekelezaji wa kila amrisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, anokatazwa hapa, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ni kukatazwa hapa, enyi mlioamini, yasikusahaulisheni mali yenu wala watoto wenu, yasikusahaulisheni kumkumbuka Allah, kumdhukuru Allah. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. La tulhikum, yasikushughulisheni, maana lahu inshighal bi shay'in an shay'in aham min dhalik, yasikushughulisheni jambo la upuuzi ukawacha lilikuwa muhimu, kama michezo, manyimbo na mengineyo yakakushughulisha mpaka yale yalikuwa lazima ya kutekeleza wewe kama ni mu'min ukayawacha. Allahu la tulhikum, lahitu alha, lahautu alhu, au lahaitu alha, lahautu alhu, bimaana inshighal, kujishughulisha la kwa upuuzi na ukaacha lilikuwa muhimu. Na hapa ukitizama hii aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum, amwalu lamu ina dhamma ni fa'il mtenda, wala auladukum, vitu viwili pamoja, amwalu wa auladu, hivi ndivyo fa'il. Na hapa Lakini hapa venye kusema venye kutajwa hapa vitendavyo ni mali na watoto. Hivi vinafanya watu wakushughulika nayo mpaka wakasahau kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Yani hapa almafrudh iwe nini? Mfano, la taltahu biamwalikum wa auladikum, msikae mkajishughulisha sana na mali zenu na watoto wenu hata mkawacha yaliokuwa lazima ya ibada. Naona. Kwa hivyo hapa la tulhikum annahyi lil amwal wal aulad, lakini Mwenyezi Mungu amewaji hizi kama kwamba hivi ni uqala venye akili, enye mali na watoto visiwe ndio wao wenye kuwashughulisha waumini katika utekelezaji yale yaliyokuwa muhimu ya ibada. Hapa kama anavyosema ya ayuha al-amwal wal aulad la tulhihim, enye mali na watoto msiwashughulishe waumini. Lakini hapa imekuja kwa mfumo huu wa majazi kwamba nini, yasikushughulisheni mali na watoto, la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah. Hajasema hapa la tulhikum amwalukum wa auladukum, la, kasema wala auladukum, la tulhikum amwalukum wala tulhikum auladukum. Inaweza kwa hii peke yake na hii peke yake au zote kwa pamoja. La tulhikum amwalukum wala tulhikum auladukum, bimaana la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kuna mambo mawili, jambo la mwanzo mali na watoto, jambo la pili dhikri. Mkishughulishwa na mali na watoto mkawacha dhikrillah, hapo itakuwa mmekwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hapo itakuwa mmeasi, kwa sababu akasema waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, mwenye kufanya hivyo akashughulishwa na mali akashughulishwa na watoto mpaka akawacha wajibu wake katika ibada, katika dhikri, katika kumtaja Mwenyezi Mungu, katika kusoma Qur'ani, katika utekelezaji wa mambo yaliyoamrishwa katika ibada, basi hapa atakuwa mwenye kupata hasara. Hao aina hiyo, faulaika, basi hao hum ni wao wala si wengine, humul khasirun, wao watakuwa wamepata hasara. Tukija swala jingine, tunaona kwamba hapa ametaja mambo mawili, mali na watoto. Kwa nini imetangulizwa mali isije watoto? Kwa sababu mali ndio watu inawashughulisha sana kuliko hata watoto. Apate mali ndio alafu baadaye akatembee akacheze na watoto. Na kwanza hilo moja. La pili, kwa sababu hizi aya toka juu yametajwa mambo ambayo kwa kuanzia kwanza mali, aliposema Abdullah ibn Ubay ibn Salul kuambia watu wake kwamba nini, msiwape hawa. Akasema humu alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, msitoe mali zenu hata yamfadhu, mpaka ondoke. Halafu akasema jambo la pili, kujitukuza na jeuri. Akasema nini? La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tutawatoa sisi watu kwa tukufu, tutawatoa dhalilifu. Naam. Kwa hivyo haya mambo mawili yametajwa kwamba mali la tunfiqu, halafu jambo la pili izza wa sultan wal jah, kwa sababu hapa aya hii imetaja mambo mawili, la tulikum amwalukum wala auladukum. Kwa nini mali na aulad peke yake? Kwa sababu haya ndio yaliyotajwa mbele, wanafiki wanafanya mambo haya. Kwa hivyo aya hizi tukitazama sifa hizi mbili zisikushughulisheni. Na kwa sababu binadamu imetajwa mwanzo almal, watuhibuna almala hubban jamma, napenda mali kwa nguvu sana. Kwa hivyo hilo pia. Halafu inshighal bil amwal, ukijishughulisha na mali sana ni katika njia za kukupeleka katika shari. Kathiri min ashari inatokana na mali. Una mali, kwa hivyo unafanya unachotaka kufanya. Ukitizama auladi imekuja ya pili baadaye, kwa sababu auladi ndani yake fi jawanibul khair, mambo ya kheri tele. Unakaa unawafundisha watoto mambo yalikuwa ya maslaha katika maisha yake, katika dini yake.
Kwa hivyo inshighal ikifika hadi, kwani watoto wanakaa wanasomesha watoto wao majumbani, wanafundisha ilmu, lakini ikifika hadi kwamba sala inakimiwa na watu wataenda kusali, wewe umeshughulika tuna mambo ya kutizama watoto wako, sala imepita, wakati wake unapita, inaingia sala ya pili, wewe bado tu umejishughulisha na nini? Umejishughulisha na dunia na kuwatengeneza watoto wako. La, ikifika kwamba ukijishughulisha ikawacha dhikri la, basi hapo utakuwa mwenye kupata hasara. Naam. Kwa hivyo haya maneno yana maana yake. Ukisema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, lazima ujue kwamba kujishughulisha na mali na watoto kupindukia mipaka ukawacha yale yaliyokuwa lazima uliolazimishwa kuyafanya katika ibada, basi hapa ndio unaingia katika hasara. Naam. Dhikrullah hapa ni amma general, ibadati, kumdhukuru, kusoma Qurani na kila la kheri. Naam, yote katika kheri haya ni kujishughulisha nayo, yanakutoa katika yale maadili yanayotakikana katika dini ya Kiislamu. Naam. Na haya yanatokezea kwa mumin sahih, bila shaka lazima ajishughulishe katika kutafuta riziki na katika kuwatazama watoto wake na kuwalea vizuri kwa mali anayoipata. Lakini je, tijara, biashara au kazi yote ikifika hadi kupindukia mipaka, hapo ndio inapotukataza kila kitu kwa mipaka yake. Katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu inataka time zake ya ibada, katika kutafuta mali pia unataka wakati wake wa kutosha. Naam, sikatai, lakini isipindukie mipaka hata ukawacha yaliyokuwa lazima kwako. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, ndiyo mali na watoto ni katika mapambo ya maisha ya dunia, lakini walbaqiyatu salihatu, hayo ndio muhimu zaidi. Hadha huwa dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kutekeleza wajibu wako katika mambo ya ibada, hiyo ni muhimu sana. Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Naam. Kwa hivyo hii aya ya 9 inshallah tutasimama katika maana hii ili tuendelee baadaye kesho inshallah katika aya zilizobakia 10 na 11. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Na hapa kama aya nyingine katika sura ijayo, katika sura Taghabun, Allah anasema aya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika mali zenu na watoto wenu ni mitihani mkubwa. Mambo mawili haya yasikutoweni katika yale ya maadili ya Kiislamu, yasikutoweni katika yale aliyokuamrisheni Mola, mkaendekeza haya mawili mpaka yakakutoweni katika wajibu. Kwa hivyo hapa ujue kwamba kutekeleza yale ya Mwenyezi Mungu, wallahu indahu ajrun adhim, atakupeni ujira mkubwa sana. Na kama sehemu nyinginezo katika Qur'ani inasema kwamba akitaka kukupa Mwenyezi Mungu neema kubwa sana, innama numidduhum bihi min malin wa banina, na hapa mali na banina ndio inamuinua mtu katika jamii. Lakini siku hiyo akisifikiria kwamba vitamsaidia mbele ya haki siku hiyo, yauma la yanfa'u malu wala banun, naam, ila man ata Allah biqalbin salim, moyo uliokuwa mzuri usiokuwa na shirki, moyo uliokuwa kimtii Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, ndio moyo utakaofuzu siku hiyo. Na kama ilivyokuja katika Sura Al-Qalam, an kana dha mali wa banin, hata huyo Walid ibn Mughira kuwa na mali na watoto wanaoshuhudiwa kwa uhodari wao, hizi za kumpandisha cheo katika jamii, haya yote hatumsaidia kitu siku ya Kiyama. Kwa hivyo alikuwa akijisifu katika Sura Al-Kahf, faqala li sahibi wa huwa yuhawiru ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, na mali nyingi kuliko wewe na ni mtu mtukufu katika jamii. Kwa hivyo utaona namna gani mali na banina ikawa ni fitna, ikawa ni mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema wapendeni watoto wenu, pendeni mali, lakini tekelezeni wajibati katika watoto na katika hizi mali, ili msije mkapata hasara.
Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Dhikrillah iwe mbele, kila jambo unalofanya liweke mbele yako, lengo lako, target yako dhikrillah, ibadati zote. Ukifanya hivyo utafuzu, lakini ukifanya kinyume, waman yafal dhalika faulaika humul khasirun, utakuwa wenye kupata hasara.